Praise God, everyone. It's my hopes that you are doing fine. Mko salama. I'm also fine. I thank God for the fun and the grace. It has been a while since I posted a video ama niweke mafundisho kwa hii channel, but just stay tuned because today kuna mazuri nimekuletea, kwamba kuna kitu ningependa tuzungumzie, na tunataka kuzungumzia kuhusu imani, imani iliyo thabiti, That faith ambayo inakupatia ujasiri, inakupa nguvu hata ya kung'oa milima na kuhamisha milima. So today I want to share one thing with you, that you as a man of God, you as a Christian, you have to possess what is yours. Kwa sababu watu wengi wanapata shida sana. They are really struggling. Lakini kumbe kuna kitu ambacho kinapaswa kuwa chao lakini hawana. But today nakuja niwapatie nguvu, niwapatie that power, that grace, that favor, hiyo kibali ya kufikia ile hatua ambayo unapaswa kuwa. Kuna mambo mengi sana ambayo unapaswa kuwa nayo saa hizi. Labda pengine by this time ungelikuwa umejenga, labda by this time maybe you should have maybe your own business. You should be in ministry, lakini the challenges unapata the way you're being rejected by people, kwa sababu watu wanachukia kile kitu ambacho kiko ndani yako, lakini hawajawahi kuchukia hata siku moja. So that thing, hiyo kitu ndio wanaichukia, and that's why they reject you. So today I'm coming here kwa hii channel niwafundishe kupossess what is yours. From the book of Obadiah 1:17. It says, possess your possession. Doesn't matter. Does not matter, my friend, my brother, my sister, my elder brother, my mother, my father. It does not matter. Ni jambo gumu kiasi gani ambalo huwezi kuchukua hatua. Hapana. Ukichukua hatua leo, kesho chukua hatua ya imani, kesho tena chukua hatua. Even that ministry you are in, trust me, God is going to do wonders. You must possess what is yours, man of God. Mpendwa, ni lazima, you must possess what is yours. You just have faith. Pray without ceasing. Seek. Knock. According to Matthew 7:7. Seek, knock, we omba, Mungu atakupatia. Even if it will take time, a lot of time. It might take even 2 years, 3 years, 4 years, but don't cease. Just take an example of Ibrahim. I mean Abraham. Abraham hakuwa na mtoto. He doesn't have a child. He didn't have a child. Hakuwa na mtoto kabisa. But so it might take even years. So I was saying, just take the example of Abraham. Hakuwa na mtoto and he was called. He received his calling while he was 17 years. I mean 75 years old. Very old. Nowadays mtu anaweza kuitwa na Mungu like 20 years, 15 years, 5 years. Like me. Mi niliitwa nikiwa niko na only 22 years. So I have only some few years in ministry. But I thank God for the grace but I thank God for the grace for sure. Yeah. Mungu ametenda mema, nashukuru Mungu. Though ukiangalia kama Abraham alikuwa na ile imani. And that's why mpaka today tunaambiwa kwamba huyu ndiye baba yetu mwenye imani, baba wa imani. Alikuwa na imani ya kwamba atapata mtoto because it was one of the promise ambayo Mungu amemwambia atampatia. He promised him kwamba utapata mtoto. Na akakaa for 25 good years. He received a child who is Isaac at the age of 100 years from 75. Hiyo ni imani iliyoje. So mpendwa, you just have faith, pray more, don't cease. When people they reject you, you just leave them. Just do what is right, what is required to be done at the right time, at the right moment. When you go to the church, listen to the word of God, chukua hatua, funga, omba, na lazima Mungu atakutendea. Hakuna shetani anaweza kama aliko na Mungu.
Hawezi. Trust me. So ni neno tu limekuja tu leo nije niwatie moyo, niwaambie kwamba you just keep moving. Don't look forward. I mean, don't look backward. You just keep moving. God is with you. He will never leave you. He will never leave you. So I'm praying to you this morning. May the Lord give you the grace. May the Lord give you the power. May the Lord give you the energy to possess what is yours according to that book of Obadiah 1:17. May the Lord bless you abundantly. Amen. Barikiwa sana.